Majina mimi naitwa Mohamed Suleiman Hamad, kutoka Swahili Film Media, lakini inajulikana kama Muddysulle 94 Mwana Isabati. Katika filamu ya KAZIJA, mimi ni mwongozaji, lakini nilipewa nafasi hii kutoka kwenye kampuni ya Mwenenu Media. Ili nichagua Mwenenu Media kuingia katika filamu hii. Sio labda kutokana ya uwezo nilikuwa nao au kutokana ya mimi na CEO wa Mwenenu Media kama ni washikaji, hapana, ni kwa ajili ya itifaki na kuzingatia misingi ya filamu, aliniona kuwa nafaa. Kwa hiyo katika filamu ya KAZIJA mimi ni kama mwongozaji.
Naitwa Mwenenu bin Nasib. Ndio jina langu hivyo hivyo. Wengine wametaja jina langu la asili, lakini ndio jina langu. Kiupande wangu nimeishi kwenye maisha ya kutunga riwaya kwa muda mrefu. Yaani ndio kitu ambacho nilikuwa nafanya kwa muda mrefu, kuandika riwaya, simulizi, wakati mwingine kuzingiza kwa sauti. Lakini kwa muda wote huo wanasema wataalam wengi kwamba hakuna kitu kizuri kama kuangalia wajuzi wa mambo wakifanya mambo ambayo unaota kuyafanya. Kwa muda wote pia nilikuwa natizama watu ambao wana uwezo kwenye tasnia na wa ndani kile wanachokifanya, lakini wa nje kile wanachokifanya, ili kuona kwamba nawezaje kugeuza riwaya zangu kwenda sasa kwenye taarifa au ujumbe wangu kuusafirisha katika taarifa ya picha, kwa sababu mimi huo sikuwa niko huko. Kwa hiyo kwa muda huo ndo wakati ambao sasa niliona naweza kutengeneza makala, naweza kuanza na kutengeneza na short film, lakini leo ningependa tuzungumzie hapa kwa KAZIJA ambayo kimsingi kwangu ni filamu ambayo najiaminia kwamba niliandika kwa sababu kwa asilimia kubwa imetazama maisha halisi ya Waafrika, wanafunzi wa Kiafrika. Mimi nakumbuka ni kati ya watu ambao shule ya msingi wamesoma kijijini. Lakini nakumbuka kuna mtu mmoja alifanya nisiwe nafasi ya kwanza. Yaani sijawahi kukaa nafasi ya kwanza. Nilikuwa nakaa ya pili, ya tatu kwa maisha yangu yote ya shule ya msingi kwa sababu ya yeye. Lakini moja ya changamoto yake kubwa ambayo ilikuwa inamkuta, alikuwa ni wa kiume, hakuwa wa kike. Kutokana na maisha ya kijijini, watu wa bonde wanaelewa. Kuna muda wa kuchunga mbuzi, kuna muda wa kumsaidia mzee hivi. Mamake alikuwa amefariki, anaishi na babake. Siku zote alikuwa anaambulia bakora. Kuna mwalimu, watu waliosoma shule tunajua kuna walimu wote tunawaita wanoko. Sasa mwalimu wetu mmoja wa shule ya msingi ambaye alikuwa anaitwa Mnoko alikuwa hata hataki kutumia jina lake, alikuwa anatumia jina la Koplo. Yaani mapema tu anakuambia mimi ni Koplo. Kwa hiyo hapo ni kipigo tu kutoka kwake. Hii hali ndio ilinifanya kuandika filamu hii. Lakini hali nyingine, maisha yangu yote hata kwenye riwaya, kwa watu waliokuwa wanafuatilia kwenye riwaya, ni kuangalia vitu ambavyo bado havijaguswa. Yaani watu vipo kwenye jamii lakini hawaoni kama ni interest kuvigusa. Theme ya uandishi mkubwa ambao umetumika kwenye filamu nyingi ninapozungumzia mambo ya elimu huwa ni kusucceed, kufika kwenye mafanikio ya mwanafunzi kwenye ndoto zake, tofauti na KAZIJA. KAZIJA alikuwa na ndoto zake na ni kubwa na hatukugusa ndoto yake katika mafanikio ya ndoto yake, lakini kuna vitu watu wanasahau kwamba wakati tunaitizama ndoto na kutaka kuifikia, lakini huwa hatutizame changamoto ambazo huwa zinamkuta mwanafunzi katikati, ambazo huenda zikawa ni sababu kubwa sana ya kuto kufika kwenye ile target yake, lile lengo lake. Ndio ilikuwa sababu kubwa ya kuandika hii, kwamba kuna walimu, ushirikiano wa wazazi na walimu kwa kiasi gani inaweza ikamfikisha mwanafunzi. Kutoka kuandika 2019, mara moja director Muddysulle alizungumzia, tulikaa, nakumbuka ilikuwa ni wakati wa corona, ile corona imepamba kweli mwisho wa mwaka. Hata Forodhani tulikuwa tumekaa peke yetu. Kwa hiyo nilikuwa na karatasi ambazo nimeprint na muonyesha jaribu kupitia. Nilisema mwanzoni kwamba kutoka kwenye riwaya nilikuwa nawaza sana, yaani nilikuwa natizama watu ambao naamini wana ujuzi kwenye haya mambo wakifanya hayo mambo ili mimi kujifunza. Kwa hiyo mmoja wa watu ambao nilikuwa naamini wana ujuzi mkubwa au wanafanya mambo makubwa ilikuwa ni Muddysulle. Mbali ya kuwa ni mshikaji najuana naye, lakini kufuatilia kazi zake nilikuwa najua jicho lake liko na upeo kwa kiasi gani.
Kwangu mimi ni filamu yangu ya kwanza kuongoza Kizimkazi. Nizungumzie katika hadithi. Hadithi ya KAZIJA ni hadithi pana sana na kubwa sana, kwa sababu katika filamu ambayo nimewahi kuongoza mimi sasa hivi toka nimeanza industry hii mwaka 2010 mpaka leo mwaka 2022, filamu nilizokuongoza zinafika filamu 22. Short film peke yake zinafika 16. So katika short film zote ambazo nimefanya ndani ya mwaka huu, kwangu mimi hii ni bora kwa sababu uandishi wake ulikuwa ni mzuri, lakini pia imeandaliwa kwa muda mrefu. Nakumbuka kipindi COVID-19 inaanza mwaka 2019 huko, Mtunzi wa hadithi hii, sababu ni rafiki yangu, tunatembea mara kwa mara, tulikuwa tuko Forodhani, akaniletea hadithi hii, nikaitizama, tukaichambua, tukairekebisha na tukasema tutaifanya. Kwa hiyo kutoka 2019 mpaka leo 2022 ndio inafanywa. Kwa hiyo imeandaliwa kwa muda mrefu, kila siku tunafanya tunafanya tunafanya, lakini kutokana tunataka tufanye kitu kizuri, tukaona tuipe gap sasa. Kwa hiyo muda umefika. So ni filamu ambayo na imani yangu itafanya mapinduzi makubwa kwa upande wa Zanzibar. Lakini pia kitu ambacho mmekipenda ni hadithi ambayo ina tuseme inaifundisha jamii. Sisi ambao tumesoma Kiswahili, katika upande wa fasihi kuna kitu kinaitwa dhima. Katika dhima za fasihi kuna kitu kimoja kinaitwa kuelimisha jamii, kuburudisha jamii, lakini pia kufichua maovu yanayofanyika kwenye jamii. Kwa hiyo nafikiri ndugu yangu mtunzi amezingatia hii dhima ya tatu, kufichua. Kwa hiyo tumeona wanafunzi wengi ambao wanakwenda shule, wengine wanapatiwa maadhabu ya ajabu ajabu, lakini kuna kwani bila watu kufanya utafiti. Unajua kila kitu, yupo mwandishi mmoja nadhani nimemsahau jina, lakini aliwahi kusema kama kitu huna ushahidi nacho, yani kama kitu hujafanya research basi huna haki ya kuzungumza. Kwa hiyo watu wanatumia vitu kuhukumu watu bila kufanya research. Kwa hiyo hii nafikiri itaenda kufunua. Yaani hii filamu kwangu mimi naita ni maono. Ni kama kitabu kiupande wangu, ni maono. Kwa hiyo itaishi miaka mingi kwa upande wangu. So watu wategemea mambo mazuri. Mimi binafsi sijawahi kubahatisha katika filamu. Napenda sana filamu sababu ndo maisha yangu ni filamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa ambacho naamini kitafika mbali. Kingine ambacho nataka nikiongee cha mwisho, filamu hii tumeigiza na wasanii wangu kutoka Swahili Film pamoja na PC African Film na PC African Swahili. Yumo Matilda Jackson ambaye ni msanii wetu, so ni filamu yake ya pili. Mwingine ambaye nimefanya naye kazi ni Mugambo. Mwingine ambaye nimefanya naye kazi Yakuti, nimefanya kazi Bijoha. Wengine ni wapi ambao nimefanya nao kazi kwangu mimi, lakini so kwa hiyo tumeamua kuchanganya changanya
Kwa hiyo ukakuta tena nimebaki na wazo, lakini na nakumbuka nilikuwa nakumbuka sini ya kwanza tu, ikabidi kuandika tena. Na yani si ile story ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo nikaona labda Mungu alikuwa anatoa opportunity hiyo kwangu kwenda kuweka kwenye sura ya ubora zaidi. Baada ya hapo nikaanza kufanya training za mafunzo ya script writing tena kutoka kwenye riwaya. Uandishi wa riwaya ni tofauti sana kwa sababu kusoma unamshibisha mtu katika kila neno analolisoma kuelewa nini kinaendelea, lakini kwenye picha ni vitendo zaidi kuliko mtu anachokizungumza. Nikashiriki mafunzo ZBC pale. Nakumbuka Professor Chande na Professor Martin Mhando ndio walikuwa wanaendesha. Nilivyomaliza baada ya ile certificate ndogo ya mafunzo yale yaliandaliwa na Kosoza nakumbuka. Nikarudi nikapitia tena script yangu nikakuta makosa makubwa na mengi sana kutokana na yale mafunzo. Nikafumua tena, nikaandika tena. Ilikuwa ni 2020 tena, imeshaingia 2020. Nikaja kushiriki tena mafunzo ya ZIF ya 2020. Kwenye warsha ile tena nikarudi kuipitia tena Kazija. Na kwa muda wote huo kwanza nilikuwa nataka niite mwanafunzi mpaka script ile, kwa sababu mimi nilikuwa ni kati ya viumbe ambao hawapo kwenye ule uumini wa kudhani kwamba jina la muhusika wa kwenye short film au kwenye filamu yako anafaa kutumika jina hilo. Si kwa hivyo, lakini ukikaa na watu wakikushauri hutakiwi kutegemea mawazo yako peke yako. Mawazo ya wengine huwa yanatanua vision yako. Nikaona kuna kila haja ya kutumia hilo jina, nikatumia. Nikaipitia tena nikakuta era chache tofauti na nilivyopitia mafunzo nani. Nikafumua kidogo nikasema so now tunaweza tukaanza kwenda kuifanyia hii kazi.
kutokana na hadithi yetu ilivyo. So watu wategemee kitu kikubwa kutoka kwenye hii filamu. Nashukuru ambao nimefanya nao kazi, cameraman wangu Alman, Bwana Bin Nasib, CEO wa kampuni ya Mwenenu Media, Mwenenu Film na Mwenenu Production. Zawadi pia na nimefurahi kufanya kazi na mtu ambaye nategemea siku nyingi kufanya naye kazi, lakini sijawahi kufanya naye kazi, ndo mara hii alikuwa ni production manager. Alafu pia ni mshika fedha wa kampeni ya Mwenenu ya Mtukwao Tour Loveness. So tulitengeza chemistry ya kutosha na tukafanya kazi ya kutosha. Ndio hivyo, tutegemee mambo makubwa kutoka kwa Kazija.
Naitegemea binafsi kazi ambayo naiaminia. Ushauri kwa mara ya kwanza mtu ambaye naiwakilisha Mwenenu Media, nilikaa na Muddysulle Baadaye tukamuita Alman kama cameraman, nao tukajadili tena kuhusiana na hii story na vitu. Miongoni mwa vitu ambavyo sitataka kusahau ni kati ya vitu ambavyo alishauri Alman viwepo, vingine havikuwepo. Kuna shot tulitaka za drone kutokana na mambo yalivyokwenda, lakini mambo yakaenda tofauti na vitu hivyo plan kwenye changamoto havikuwepo, lakini thanks wote kwa ujumla wao na uzoefu wao walinishauri zaidi ili kuipeleka story kwenye ubora. Sitaki kuisahau Kuza Culture Center. Kuza wao ndio watu pekee kati ya watu ambao niliandika kama proposal kwa ajili ya kupata watu wa kutupush kuelekea kwenye hili. Walisema yes. Alivyosoma tu Natalia mwenyewe, siku hizi anapenda ukimuita Mother Kuza, kutokana na ile hazina pale ya lile pango la Kuza ambalo yeye anaendelea kulisimamia. Wao walisema hiki kidogo cha kwetu, katika ilikuwa ni sehemu ya robo ya budget ambayo nilikuwa naota kuipata, lakini hiyo ndio imetusaidia. Tunawashukuru sana watu wa Kuza Center, Kuza Culture Center pale pia kwa msaada wao. Shukran pia kwa timu nzima ya Mwenenu Media, shukran kwa Swahili Film, shukran kwa Peace Film kwa ushiriki wao. Na mara nyingi tumekuwa tukikaa pia, amepita pa script supervisor. Tulimpa shughuli hiyo pia, naye ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi nimekaa nao akipitia, tukijadiliana na kushauriana vitu viwili vitatu. Nimekaa mara nyingi na PM Loveness pia naye kujaribu kushauri vitu viwili vitatu, hasa kwenye kupanga budget. Nakumbuka hata siku ambayo tunaenda Kuza nilienda naye ili ipatikane picha kwamba kuna mtu ambaye anasimamia hiyo sehemu kwa ajili ya kuendesha hilo gurudumu. So shukran, matarajio yangu ni makubwa. Huwa tunaambiwa tuote ndoto kubwa ili kufika sehemu kubwa zaidi. Tunajua kwenye kila kazi unayoifanya, mwalimu wangu mmoja alisema kuna watu wanaitwa dream killers, kwamba siku zote wako kwa ajili ya kukurejesha nyuma au kuelezea vitu ambavyo vitakukatisha tamaa. The same ukiangalia story ya Kazija, utakapokuja kuiona utaona kwamba pia kulikuwa kuna mwalimu ambaye kwa namna moja au nyingine kisaikolojia alikuwa anamjenga Kazija aone kwamba huna haja ya kusoma, kwa sababu kila siku ukipata adhabu shuleni wewe unakuwa ni kama mfungwa, unahisi ni kama sio sehemu sahihi kwako, yani sio maisha sahihi na unatakiwa kuishi maisha mengine. Kwa hiyo shukran kwa timu nzima ambayo imeshiriki kuhakikisha tumefikisha kwenye filamu hii. Kwangu ni ya kwanza na ambayo nina matumaini makubwa sana. Thanks.